Subscribe hapo juu ili kupata mambo matamu kabisa. Alhamdulillah, leo tumepokea swali kutoka katika chaneli yetu likituambia kwamba mwenye sifa ya kufufua ni Mwenyezi Mungu. Sasa kama Waislamu mnakubali kwamba Yesu alifufua, vipi mnapinga kwamba Yesu sio Mungu? Ikiwa mnakubali kwamba Yesu alifufua, vipi mnapinga kwamba Yesu sio Mungu? Majawabu yetu yanatoka kama ifuatavyo. Si kila anayefufua anakuwa Mungu. Si kila anayefufua anakuwa Mungu. Wapo wanaofufua huku ufufuo wao wakimuomba Mungu. Yaani manabii wamekuja kwa miujiza. Wapo manabii miujiza yao ili wakubalike. Wanadamu wanataka waone anafufuliwa mtu. Mungu huwa anampa nabii yule uwezo wa kufufua ili mradi jamii iliyotaka uhakika wa unabii wake ili ipate kumwamini, akiwemo Nabii Isa alaihi salam. Lakini kwa mujibu wa Biblia, Yesu sio peke yake aliyefufua, wapo na watu wengine walifanya kazi ya kufufua. Lakini ukisoma Qur'ani 3:45 mpaka mwisho, Yesu anasema anafufua waliokufa, lakini ile aya ukiimaliza inasema kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Lengo nini? Lengo ni kwamba wale ambao wanaotaka kumwamini Nabii Isa alayhi salam, wale ambao wanaotaka kumwamini Yesu, wale ambao wanaotaka kumwamini Jesus, sharti Bwana Yesu alitakiwa afanye vitendo ambavyo wao vitawapa kuamini. Kwa mfano ukisoma Yohana 11 mstari wa 38, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake. Historia hii inaonekana kuna mtu anaitwa Martha. Martha dada yake alikufa. Baada ya kufa akasema, angalikuwepo Bwana Yesu dada yangu asingekufa, ndugu yangu asingekufa. Yesu akamwambia, twende ukanionyeshe kaburi la ndugu yako ili uone maajabu ya Mungu yatakavyokuwa. Wakafika katika lile kaburi. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye lile kaburi. Sikiliza historia hii. Yesu akafika katika lile kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Kwa mujibu wa Biblia inasema kaburi lile lilikuwa ni pango alafu na jiwe limewekwa juu yake. Kipindi hiko wana wa Israeli walikuwa hawana desturi ya kuchimba mashimo, walikuwa wanatazama pango gani ambalo ni zuri, alafu mwanadamu uliyekufa unawekwa, alafu linatafuta jiwe linawekwa juu yake. Yesu akasema liondoeni ili jiwe. Yesu anatamba anasema liondoeni ili jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia Bwana Yesu, Bwana, ananuka sasa, kwa maana amekuwa maiti siku ya nne. Huyu Bwana Yesu ukimfunua hapa hapakaliki. Huyu ananuka siku ya nne leo hapa, usifunue, ananuka. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu. Sikiliza pointi tunazokwenda nazo. Yesu anamuomba Mungu, anainua macho yake juu. Wafuasi wanaomfuata Yesu kanisani wanamuomba Mungu, anafumba macho. Sikiliza hiki kitu hiki. Yesu anainua macho yake juu, wafuasi wanamuomba Yesu, wao wanafumba macho. Yesu akasema, Baba, anamuomba Mungu, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Anamwambia nashukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini mimi nafahamu wewe Mungu wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya. Kwa ajili ya watu walioko hapa mimi nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiye uliyenituma. Nafanya haya ili watu waamini kwamba wewe ndiye uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Yesu akalia kwa sauti kuu, machozi yanamtoka, anaita Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa. Pale pale yule aliyekufa akatoka nje, amefungwa sanda, sio suti, sanda. Tunawauliza, kuzikana kwa suti mmepata wapi? Biblia inasema aliyekufa kafungwa sanda. Nyinyi mnazikana na suti, kwani mnakwenda kugombea ubunge? Mmepata wapi kuzikana na suti kwenye Biblia? Ukitoa aya kwenye Biblia inaruhusu kuzikana na suti, mimi naachana na Uislamu. Hakuna suti katika Biblia. Biblia inasema sanda wala sio suti. Nyinyi nani kakwambieni mzikane na suti? Miguuni na mikononi na uso wake umefungwa leso. Yesu akamwambia mfungueni, muache aende zake. Pale pale Yesu akawa amefufua aliyekufa, lakini wakati huo anafufua ananyanyua mikono kumwambia Mungu, anamwambia Mungu, nashukuru siku zote unanisikia, lakini kwa ajili ya mkutano huu na alisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kwa hiyo tunarudi pale pale, tunarudi pale pale kwamba Yesu alifufua aliyekufa, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini sio Yesu tu. Ukisoma Wafalme wa Pili 13:21, ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti